Zangu hapo anani guarantee hapo.
Ah, mimi nimeshasema warranty. Wewe sema guarantee.
Ngapi? Moja nukta ngapi huko sijui saba, sija kusikia sijui mazilioni milioni sijui sija kusikia hiyo kitu.
Imekuwa ni safari fulani ambayo imekuwa na ukubwa wa aina yake kutokea pale Kisongo Arusha Tanzania mpaka kufikia kipande hiki hapa cha Ngaramtoni. Mimi Festival ni mwalimu wa darasa na hii ni Amsha Bongo ndio ambao unaendelea kuifuatilia kwa uzuri kabisa siku ya leo kupitia GeorDavie TV. Kama ilivyo kawaida, wiki iliyopita tulikuwa na wenetu mitaani, lakini pia tulikuwa na story nyingi sana ambazo tuliweza kuzungumza nao, lakini pia mtonyo ulitoka na hichi ndicho ambacho nimekishika siku ya leo. Tumetokea pande fulani za Ngaramtoni na tumetokea katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, si kingine bali kinaitwa Habari Maalum. Moja kwa moja ni kualika hivi sasa kwenye safari hii ya kujua mengi sana, lakini pia kujua kwamba bongo za wenzetu vile ambavyo zimekaa, na bila kusahau siku ya leo tuko na mwenyeji wetu ambaye waziri wa michezo, tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimetuleta, akituambia kuhusiana na aina ya watu wake katika eneo hili. Mimi naitwa First Born, mwalimu wa darasa, nyuma ya kamera niko na Yesterday kama ilivyo kawaida, lakini pia mtonyo unatoka bana. Bana, tusogee kwenye mic tuweze kuzungumza. Yes, tuko na waziri wa michezo bana. Inakuwaje?
Kama kawa.
Tuko njema.
Good kabisa.
Bana, kipande hiki kwanza hongereni hali ya hewa venye imekaa.
Good kabisa.
Okay, tumejiandaaje na Amsha Bongo siku ya leo?
Tumejiandaa vizuri. Tumeandaa kuchota mipunga hiyo, kujipakulia minyama, si ndio?
Na tunaelekea wapi? Tunaelekea kipande hiki ama tunaelekea kipande hiki?
Tunaelekea kipande hiki.
Tunaelekea kipande hiki. Okay, ni kabla hatujafika mbali zaidi, kuna jambo moja wakati tunafika, kuna mtu tuliulizana naye njiani pale kwamba hivi tukiacha kifo na fofofo, neno gani la Kiswahili lingine linaishia na fo?
Ukiachana na
Kifo na fofofo.
Kifo na fofofo. Lala fofofo.
Ah, lala fofofo iko tofauti na fofofo. Hebu tuanze, haina noma. Yes. Unaitwa nani?
Tasiana.
Hapa?
Mariam.
Okay, hapa?
Vanessa.
Okay, sawa. Tuanze na wewe. Tuko mwaka ngapi?
Wa pili, semester ya mwisho.
Okay, tulikutana na waziri wako wa michezo pale tukamuuliza swali eti kifo na fofofo, tukiachana nao maneno, ni neno gani lingine la Kiswahili linaishia na fo? Tuko na hela yako hapa. Kiapofo.
No.
Tumekwama? Hapa je? Ilikuwa gumu kidogo?
Ngoja hebu nifikirie kidogo.
Kidogo. Vanessa? Imekuwa ngumu.
Sijui hata neno lingine.
Unakula matunda? Kama tunda gani?
Tikiti, nanasi.
Tunakula eh? Hasa ni tunda gani ambalo labda mbegu yake iko nje?
Mbegu yake ipo nje.
Tuko na mtu.
Nauona.
Hapa je? Hapo?
Sio bibo kweli?
Eh bwana, amepata. Hii hapa ya kwako. We. Nani tunamsalimia? Tuna feel tumsalimie.
Namsalimia mama yangu akiwa Tengeru Chama na baba yangu mpendwa akiwepo Chama.
Okay, yes. Eh bana, tunakwenda kama nani?
Maxon Herman.
Mwaka ngapi?
Wa pili.
Hivi kuna tofauti kati ya guarantee na warranty?
Ya guarantee na warranty. Ya.
Ni hivi.
Guarantee ni kama mtu anakuguarantee, yani anakuguide, yani anakuguarantee ufanye kitu fulani, lakini warranty, yani warranty ni kama kitu ambacho kinakusaidia, yani warranty ni kama maybe kitu kama bima hivyo. Ndio tofauti.
Hiyo ndio tofauti.
Yeah.
Hamna nyingine labda ambayo ipo kichwani?
Labda guarantee na warranty, herufi zina nani hizo herufi labda.
Ndio ziko tofauti bana. Aha. Tunakwenda kama nani?
Steve.
Bwana, tofauti ya guarantee na warranty.
Tofauti kati ya guarantee na warranty.
Warranty hivi naona ni kama yani insurance ya kitu, yani kama yani unapewa kitu alafu unapewa kwa muda fulani, yani inakuwa kama ina insurance ya hicho kitu, yani hivyo mimi navyoona. Afu nini guarantee, warranty chenga hapo.
Warranty? Hapo chenga. Imekuwa ngumu kidogo.
Si ndio?
Kabisa tumekwama.
Kwama.
Tunaweza tukasema labda ashaosha uso mara 5 chap chap.
Rudia.
Ashaosha uso.
Asha osa uso.
Asante bwana Steve. Si fresh eh?
Shukrani. Si ndio?
Okay, sawa. Tunasogea kwa sister hapa bana, au si eh? Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Waridi.
Waridi.
Yeah.
Waridi ni ua eh?
Ndio.
Linakuwa linanukia.
Yeah, nanukia.
Waridi na rose lipi linanukia zaidi?
Waridi na rose ni kitu kimoja, lakini rose kwa Kiingereza, waridi kwa Kiswahili.
Tulimuuliza waziri wa michezo, tukitoa kifo na fofofo, neno gani la Kiswahili lingine linaishia na fo?
Sasa umesema muuliza waziri wa michezo.
Amekwama.
Mimi mwenyewe waziri wa michezo.
Ah, yule naibu eh?
Sasa, mimi ndo naibu.
Sasa umejitambulisha vizuri ili hata ukikwama unajua ni waziri wa. Haya, twende.
Kifo na
Fofofo.
labda take time kufikiria kidogo. Kifo na fofofo. Neno gani linaishia na?
Fo la Kiswahili.
Sijui.
Tumekwama.
Yeah, labda swali lingine.
Guarantee na warranty?
Guarantee na warranty. Guarantee ni kama mtu kuna vigezo, yani lazima ufikie hivyo vigezo vya guarantee. Alafu warranty labda ni
Kwa mfano kama tukizungumzia vigezo, labda kigezo cha kujiunga na habari maalum uwe na warranty ya D4.
uwe na guarantee.
Ile ni guarantee.
Alafu warranty kwa mfano labda unaweza ukapewa simu, unaambiwa labda hii simu unapewa labda warranty labda miaka 5.
Tumemaliza. Limeisha? Ah, tumsalimie tu hata mama.
Mambo.
Fresh.
Fresh.
Akikwambia sijambo. Okay, hivi kwenye 1 mpaka 50 kuna 4 ngapi?
Kwenye moja
Mpaka 50.
kuna 4 3.
Ziko 3. Kabisa.
Ziko 3.
Okay. Hapa.
Ziko kama 5 hivi.
Siko kama 5. Tatu tumezipata hapa, tuanzie hapa.
3. Kuna 4 kama yenyewe. Kuna 4 kama yenyewe, kuna 14, kuna 24, kuna 34, kuna 44, ziko 5.
Ah, zimeongezeka. Zimeongezeka 5. Hapa tumezipataje?
4, 14, 24, 34, 44.
Tumemaliza hapo. Ah, tumekosa. Tuna chochote cha kusema? Hapa.
Amna.
Tumeishia hapo hapo fresh.
Tumeishia hapo hapo.
Haina noma bana. Bwana mimi naondoka, mimi tunaondoka na mtonyo huu. Maana naona maswala yanakaribia kuisha, alafu hapa tunaongea na nani hapa?
Mimi naitwa Nabil.
Anaitwa Nabi. Nabi alikuwa kocha yule bwana.
Lakini mimi inaishiwa na L.
Yaani Nabil.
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 Yes.
Okay, bwana Nabil. Ni kosa gani ambalo ukijaribu kulifanya unahukumiwa, ila ukilifanya watu hawakuhukumu?
Ukijaribu unahukumiwa, lakini ukilifanya hauhukumiwi.
Yeah.
Eh. Eh. Eh.
Nabil.
Mbona umeniuliza swali gumu sana.
Mbona rahisi sana Nabil?
Kosa ambalo ukilifanya.
Ukijaribu kulifanya unahukumiwa, ila ukilifanya hana shida na wewe.
Okay, labda ukitaka kujiua.
Eh bwana, katoboa mwenetu bwana, hii hapa.
Hongera sana.
Asante.
Una kipi cha kusema?
Sasa nashukuru sana.
Kikubwa siri ya mchezo ni nini?
Siri ya mchezo ni kufikiria na kutuliza akili.
Au sio?
Yeah.
Nani ambaye tunatamani tuongee naye kwenye kamera ile pale?
Nawapa hai sana washikaji wote.
Yeah.
Yeah, Mungu awabariki.
Okay, sasa hivi nikakwambia kadiri unapochukua kitu kwangu mimi nazidi kuwa mkubwa, mimi nitakuwa nani?
Utakuwa nani?
So kujua. Tumekuwa kabisa. Basi waambie chochote kwenye kamera pale.
Niwaambie Mungu awabariki.
Amina. Tunashumu ameitikia amina.
Haya.
Sawa. Si Rebecca? Tumesema tu Rebecca? Okay. Rebecca, bro pale ameshindwa tofauti ya guarantee na warranty.
Guarantee na warranty. Hapo sijui.
Kabisa. Haujawahi kununua kitu kina guarantee au warranty?
Nishai kununua guarantee na warranty.
Au inakaa kama pambo tu pale?
Sio pambo.
Ile imekuwa ngumu sana kujua. Basi sawa, asante.
Sawa.
Waambie chochote pale.
Sina cha kusema.
Waambie hata nawapenda.
Haya, nawapenda.
Wakasema tunakupenda pia.
Ndio hivyo.
Ya 11 mpaka 50 kuna nne ngapi?
Ziko ngapi?
Moja.
Iko moja. Kabisa.
Kabisa.
Haiongezeki.
Hapana.
Basi sawa.
Okay.
Hamna namna nyingine tunaweza tukabadilisha swali lingine.
Swali lingine nilosikia? Sikumbuki bwana, nakumbuka tu hiyo moja.
Hilo tu.
Yeah.
Okay, tukisema kadiri unavyozidi kuchukua kitu kwangu nazidi kuwa mkubwa, mimi nitakuwa nani?
Yaani mimi nachukua kitu kwako
Alafu mimi nazidi kuwa mkubwa, mimi nitakuwa nani?
unazidi kuwa mkubwa. Hapo mimi sijui, yes.
Sasa mwanzo kila swali ulijui tunaendaje? Basi fresh, waambie tu fresh.
Fresh wanangu.
Haina noma.
Yeah.
Sasa tukitoa kifo na fofofo, neno gani la Kiswahili inaishia na fo?
Ukitoa hofu.
Kifo na fofofo.
Hapana, sijui.
Tumekuwa hapa
Hapo kifo na
fofofo.
ngoja nirudi kidogo hapa.
Hapa tujipata.
Bado.
Mwenyeji wa wapi?
Mimi Arusha.
Arusha. Kwa haraka haraka tukikwambia labda kutokana na hali ya hewa sasa hivi inavyoendelea, labda mkoa wa Moshi chap, mazao gani matatu yanapatikana?
Mkoa wa Moshi. Kutokana na hali ya hewa. Mazao.
Matatu tu chap chap.
Yesu wangu.
Hata hiyo.
Hapana, sijui kwa kweli.
Kwa kweli kabisa. Kumbe Moshi ni mkoa lakini.
Moshi? Ndiyo, Moshi ni mkoa. Sio mkoa wa Moshi. Sio mkoa.
Asha osha uso.
Asha usa usa.
Asha osha uso, Asha osha uso, Asha osha uso, Asha osha uso, Asha osha uso.
Bwana.
Navyozidi kuchukua vitu kwako nani?
Nazidi kuwa mkubwa.
Wewe ni wewe tu.
Mimi ni mimi.
Wewe ni wewe yani.
Hamna mwingine.
Hamna.
Ready, rolli, yellow, rolli. Mara sita tuanze tu chap chap.
Ready?
Rolli, yellow, rolli. Twende.
Ready Rory, re ro ro. Ready Rory. Ready Rory, re ro. Yaani, hebu rudia tena, umesija kusikia vizuri. Labda sijakusikia
Bro, ulikuwa unamwambiaje?
Namwambia acha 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 acha. Atakuja yani atashenyenta bro. Atashenyenta, ache tu atulie. Eh,
Hapa vipi tunaacha au tunakomaa?
Ni ready ready, yani hebu rudia ya mwisho tu.
Tumesema ready, roll, yellow, roll.
Ready Rory, re ro. Ah.
Bana, mimi nimemaliza kipande hii hapa, au sio? Fresh. Tuko na wenetu bado wa habari maalum. Na huu ndio maalum tunaendelea kukutana nao kwa baadhi ya watu. Fresh sana. Yes, tuendelee kuchile hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Zainabu.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Na hapa?
Tena. Lucy.
Ikitoka milioni kwa mlolongo wa pesa inafuata nini?
Bilioni.
Ikitoka bilioni?
Trilioni.
Ikitoka trilioni? Hiyo ya mwisho. Inayofuata ni ikitoka hii trilioni. Tutajie ya mwisho.
Mimi sidhani kama hivyo. Naweza kasikia tu watu wanapiga dola moja pointi ngapi huko, lakini sijui kama ipo hiyo nayo.
Inaishia kwenye dola.
Sina uhakika lakini.
Bwana, ikitoka bilioni ipo hapo.
Ikitoka bilioni. Trilioni.
Ikitoka trilioni. Hapo sasa tunaishia hapo. Yaani tumalize hapo. Nitajieni hicho mimi nimalizane na nyinyi. Mabilioni.
Kataa. Haipo.
Kataa kwa nguvu
kabisa. Mabilioni
au mamilioni.
Hapana.
Matilioni.
Hiyo hakuna hiyo.
Sasa inaitwaje?
Ni yani ni trillion, billions, millions, yani yeah, hivyo. Yaani trillion ndio imeishia hapo. Kwa sababu sijai kusikia hata kwenye fedha za nanilii za nini Tanzania kwamba kiwango cha fedha sijui ni nini kimeishia sijui trilioni ngapi. Moja nukta ngapi kwa sijui saba. Sijai kusikia sijui mazilioni, mamilioni sijui sijai kusikia hiyo kitu.
Kwa hiyo tumeishia hapo.
Tumeishia hapo.
Basi mimi naenda.
Haya, asante. Karibu tena.
Inatoka?
Trilioni inaenda trilioni.
Inatoka trilioni afu trilioni.
Yeah.
Afu ikitoka trilioni?
Hapo pagumu.
Hapo? Ikitoka trilioni?
Ikitoka trilioni. Mimi naona naishi hapo.
Hapo?
Ukitoka trilioni? Dilioni.
Inaenda kwenye D. Imetoka T trilioni dilioni.
Hivyo hivyo naenda dilioni.
Hivyo hivyo. Hiyo ni pesa nyingi sana.
Itakuwa. Sasa weka hapo umeweka trilioni tumesema mwisho miaka 9 inaenda mpaka dilioni huko.
Ikitoka dilioni inaenda ikaenda silioni.
Sijajua sasa kwa huko. Mimi si mtaalamu wa fedha.
Kadiri unavyochukua kitu kwangu nazidi kuwa mkubwa. Mimi nani?
Yaani kadri na mimi ninavyochukua vitu kutoka kwako, wewe unazidi kuwa mkubwa. Kwa kwamba inawezekana labda mimi ndo expert zaidi. Ila sio. No, kuna kitu hapo tunakosea. Ngoja. Hii ni challenge. Sio poa. Yaani kila kitu umejilenga wewe. Kadri wewe unavyochukua vitu kutoka kwako mwenyewe, wewe mwenyewe unazidi kuwa.
Wewe unavyozidi kuchukua kitu kwangu.
Mimi ninavyozidi kuchukua vitu kutoka kwako, wewe unazidi kuwa mkubwa. Ngoja nifikirie kidogo.
Mtubei.
Au ni mtego.
Kwa hiyo tumekuwa wapi?
Kwamba wewe ni nani? Ndio kama nilivyosema, inawezekana labda wewe ni mtu mwenye mauwezo zaidi. Yaani kwamba wewe si kila kitu wewe unajua, wewe ndo mwamba mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unaendelea kukua kwa sababu bado unaendelea kupokea vitu.
Bwana naitwa Jafet.
Na huyu hapa?
Nicole.
Nicole. Nicole, kwenye 1 mpaka 50 tunapata nne ngapi?
Kwanza pitisha kwanza huko.
Kwenye 1 mpaka 50 tunapata nne ngapi?
1 mpaka 50. 1 mpaka 50 tunapata 4. 1 mpaka 50. Tunapata
2.
4 4 4.
4.
Ngoja kwanza.
4.
4.
4.
4.
Pumua kwanza.
4 4.
Sasa tumechemka. Tujitahidi tena.
Kweli tumechemka.
Endelea kuitafuta. Hapa
25.
25. Zinafika 25. Hazijazidi. Ziko 25. Kabisa. Hebu turudi tena.
Mpeleke tena kule.
Turudi huku, sawa. Vipi?
Umesema 4 mpaka 50.
1 mpaka 50.
1 mpaka 50.
Haya. Nipe kama dakika moja hapa nianze kuna nifikirie ili nne nne
Eh? Nakupa dakika moja, usiwaze. Dakika moja unayo.
nne nne zipo.
Tunarudi hapa.
Mimi hesabu imenipiga chenga.
Kweli? Kabisa.
Kabisa.
Ha, kuanzia la ngapi?
Nilikimbia muda mrefu sana lo.
Hasa tukitoa kifo na 444, neno gani la Kiswahili lingine linaishia na 4? Hiyo sio hesabu.
Empeleka huko kwanza.
Wewe kwanza. Tumetoa nini na nini?
Kifo. Ukasema kuna neno gani ambalo lina 4 4?
Tumetoa kifo na 444. Neno gani lingine la Kiswahili linaishia na 4?
Yenye na 4. Ambayo ina F ina O mwisho.
Kipofu.
Kipo haiji hiyo. Inakuja fu ambayo inakuwa ni kipofu.
Twende kwanza.
Aenda kwanza huko.
Hapa.
Rudia swali.
Tumetoa kifo na 444. Neno gani la Kiswahili lingine linaishia na 4? Hii hapa hela yako nishaisogeza.
Neno gani nyingine ambayo inaishia na 4? Umetoa
Kifo na 444.
kifo.
Na 444.
Neno gani nyingine inaisha na 4? 4 4 4 4 4. Kwa Kiingereza 4. Nasema 4.
Tumesema la Kiswahili.
Ala Kiswahili 4 4 4. Neno linaisha
Unaruhusiwa kukuna kichwa, unaruhusiwa kufanya hivyo.
neno linaisha na 4. Wow. Yesu Kristo.
Yesu Kristo inaishia na O.
Inaisha na 4.
Tunarudi basi. Hapa tumepata?
Inakuja fu bwana.
Hebu jitahidi bwana, jitahidi, jitahidi.
Empasi tena kule ya mwisho.
Tuende kwa mwisho.
Ya mwisho.
Ah.
Huyo kwanza huyo haja nani hajakuna hata kichwa kidogo. Mimi ndio bado na nani kidogo.
Turudi huko.
4.
Basi ya huko kwanza.
Sasa 4 neno ambalo linaisha na 4. Nini? Nini?
Hii hapa, hii. Hii simu ulivyonunua ulipewa guarantee au warranty?
Eh?
Hii simu ulipewa guarantee au warranty?
Hii unapewa warranty.
Tofauti ya guarantee na warranty ni nini bwana?
Guarantee. Ukisema guarantee ni kwamba una warranty, kwanza warranty unapewa muda. Warranty unapewa muda.
Guarantee unapewa kitu.
Guarantee, yani warranty unapewa muda, yani muda wa kuitumia. Ikiharibika labda unaweza kurudisha, unaweza kumia kabla miezi bado miezi mitatu unaweza kurudisha.
Alafu ukirudisha?
Ukirudisha sasa hapo unakuwa unapewa mpya. Unapewa nyingine.
Guarantee au warranty?
Warranty. Hiyo ni warranty. Tukiingia kwenye guarantee. Guarantee. Mwenzangu hapo. Anani guarantee hapo.
Ah.
Tunaendelea au?
Hebu mwambie ulichotaka kumwambia.
Guarantee, ongea guarantee, mimi nimeongea warranty.
Guarantee. Yaani lazima na guarantee. Mfano, natolea mfano ili tupate maana. Nimeenda kununua simu.
Tupe tu maana yake, achana na mifano. Mfano upige kichwani.
Warranty ni ile umepewa bana. Mimi nataka nitoe na mfano.
Tolee kichwani au sisi tupe jibu. Toa mfano.
Haya, mfano nimenunua simu. Warranty ni kitendo, yani kwamba simu imeharibika, irudishwe. Alafu yani ile limit ya muda, kwa mfano kama kikatokea upungufu wowote kwenye simu au simu ikaharibika Kutokana na ule muda alokuwekea. Hivyo.
Ndio nini?
Warranty.
Amepata?
Sikasema ya wangu nilisemea.
Karudia hapo hapo. Mwambie sasa afanyaje?
Mimi simwambia yeye anisaidie guarantee.
Mwambie sasa, mwambie anakusikia.
Warranty.
Mimi nikwambia hivi, mimi nimesema warranty, wewe sema guarantee.
Mimi nimeshasema warranty, wewe sema guarantee.
Guarantee. Mimi hapa kwa akili yangu hivyo chekecha hapa kidogo. Guarantee labda ni vile vitu vikubwa vikubwa vile ambavyo una nani? Sijui nisemaje hapo. Tashwishi. Guarantee ni vile, yani niseme guarantee labda tumekupa guarantee ya miezi mingapi?
Vitu vikubwa vikubwa kama magari.
Ila mimi nahisi kama vitu hamna, so hamna, havipo pamoja. Guarantee na warranty. Mimi naona guarantee labda ni labda guarantee labda kwenye haya mambo ya magari labda, ila ile warranty vitu vidogo vidogo hivyo labda simu nini.
Mwanetu tumekuwa mabana. Hebu waambie chochote wanaokutazama. Waambie kwa kadiri ulivyojitahidi.
Nimekuwa maswali yote.
Tumeenda mangapi? Kama matano.
Aisee, wanangu tusome Kiswahili. Kiswahili ni muhimu. Kiingereza Kiingereza hichi nimeshinda kweli 4. 4 zipo ngapi?
Hapa. Ila
Tumejitahidi kujibu kuchakata kichwa.
hapa. Mwambie chochote.
Jamani, tusome maana. Ndio nashindwa hata kuongea. Maana ni aibu.
Bwana nyie asanteni. Au sio? Asanteni bwana, au sio?
Haina no.
Bwana fresh. Haina noma.
Baraka uligawa kweli tumeosha. Ukatoa utumwani. Ikiwa umependezwa, uamualo hakuna wa kulipinga. Hakika wewe ni Mungu wa vyote, dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee. Chini hata juu, hatuna wainua. Sifa na utukufu ni zako milele.
Basi basi bwana, basi basi. Unaitwa nani? Hebu ambie unaitwa nani?
Hey, Light.
Wewe ni mwimbaji?
Upcoming.
Upcoming.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Umetutoa mbali ukatushika mkono, na wali uliona yake chini yake. Hivi ni chini hata juu? Wamesema chini hata juu, si ndio? Weka mwimbo mwingine bana. Weka mwingine. Mwingine.
Of course huyu ni waziri wa michezo Lucas Mwaga kama alivyojitambulisha, na tunamaliza. Tathmini yako imekaaje kwa kile ambacho tumekifanya kwa wanafunzi wako?
Ni watu kwanza watu wamelichukulia ni jambo zuri, lakini nimejua kwamba wanafunzi wangu kidogo kuna ni vitu vingi ambavyo hawavijui. Yaani wanapenda kufuatilia mambo yao kuliko mambo ya watu wengine. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo hawavijui.
Okay, mwisho kabisa kwa upande wako tuna zawadi yako hapa, lakini venye tunaipata tumalizie ile basi ile inayosema Red roli, yellow roli. Chap chap mara sita.
Kusema ukweli mimi.
Twende asha osha uso mara sita.
Asha osa Asha nini? Asha nini?
Asha osha uso mara sita chap chap.
Asha osha uso. Asha osha.
Sasa toa sauti twende.
Yani nisikwambie
Zima switch washa switch mara sita chap chap.
Zima switch washa switch. Zima switch washa switch. Zima switch washa switch. Zima switch washa switch.
Ngoja taratibu taratibu. Haya, moja tatu. Twende.
Zima switch washa switch. Zima switch washa switch. Zima switch washa switch. Zima switch washa switch. Lete hela hiyo.
Okay, tunamaliza waziri. Shirika la reli la Rwanda.
Shirika la reli la Rwanda. Shirika la reli la Rwanda. Shirika la reli la Rwanda. Shirika la reli la Rwanda.
Bwana, umechemka sana lakini mtonyo wako huu hapa, tunakushukuru kwa kutufikisha. Asante sana by the way, ulikuwa ukiendelea kuitazama inaitwa Amsha Bongo ya 99.3 NYU Farm Radio. Yeah, bwana tulikuwa na waziri wa michezo ambaye ni Luka, ametukaribisha. Nyuma ya kamera tuko na Key Yesterday Mtumbadi. Shout out kwa wote ambao tulikuwa hapa siku ya leo, lakini pia kwa wote ambao waliperform vile ambavyo ilihitajika. Hivi ndivyo ambavyo siku ya leo tunaimaliza hivi. Asante, endelea kubakia hapa. Inaitwa Joe Devi